Obina, nataka kupea warning kwa sababu umeshaweka mind yako, unataka kufanyia huyo mchango kwa YouTube yako Obina Show, si ndio? Umeshaweka mind yako, unataka kufanyia mchango, fanya kabisa, kwa sababu yako famous, unatumia famous yako kumchangia huyu, sawa. Lakini remember, unakumbuka Baba T kwa mchango ya Chira, umeona matokeo yametokea, umeona asanti amepewa. So be careful, be careful, be careful, kwa sababu ulituambia mtu akutafuta baba ya huyu ni hiyo Baba T amekutafuta baba huyo, kwa sababu unajua alienda kwa Baba T. Huyo mtu alienda Baba T, baba ya huyu Kimani alienda kwa Baba T. Baba T akasema yeye hawezi changa tena, akakutuma kwako Obina. Wewe unataka kuchanga. Umeona kitu Baba T imepitia. Asanti ya punda ni mateke. Ko be ready. Be ready for kila kitu itatokea. Kwa sababu nyinyi watu wa Nyanza na Western tunajipendeza kana sana. Watu wa Nyanza na Western unajipendekeza sana. Nyinyi ndio umejua kufanyia watu mchango, nyinyi ndio watu wa kusaidia watu. Kwani huyu kwa hii tribe yake yote hakuna watu famous anaweza mfanyia mchango? Mpaka ni wewe Obina. Kwa hii tribe yako yote hakuna mtu ambao ni famous ambao anaweza fanyia mchango mpaka wewe Obina. Think twice. When the day is so good, think twice. Think twice. Fanya mchango kwa sababu ni haki yako kumsaidia. Yeye pia ni binadamu, asaidiwe. Hii ni mchango ya pili anafanyiwa, na matokeo yake utaona bila itatoka. Si tuko hapa, usiseme hatujakwambia. Hii ndio mchango ingine inakuja na scandals. Upende usipende, hii kuna scandal, na nimesema na nimemaliza. Mwenye kuchukia uchukie, mwenye kupenda pende, mwenye kukasirika kasirike. Lazima tuambiane ukweli. Hakuna haja kuficha vitu. Kenya tuko nchi wa kabila. Kazi inapeana kwa kabila, mapato inapeana kwa kabila, kila kitu. Kwa public ndo wao wana pretend hapa. Kwa public ndo watu wana pretend. These people pretending in public. We are one Kenya. Na hakuna kitu. Mi nasema kitu iko kwa roho. Useme ni mimi ni mkabila, mimi ni nini, nasema kitu iko kwa roho. Kitu reality. Na nimemaliza. Nimemaliza. Kama huyu jamaa hakuna mtu popular area zao, hakuna mtu popular kwa kabila yao, hakuna mtu popular hapa sioni. Si hao ndio wana own Kenya? Hao ndo wanasema the businessman, the businesswoman. Hao ndo investor. Hao ndo ma presidents.